Wakati wa ugonjwa, wakati wa shiddatul qital, wanapoambiwa tokeni mwende katika jihadi fi sabilillah, wakao ni wenye kusubiri. Allah akawasifu ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli. Ndio kaona katika maana ya lugha tumepata albiru ina moja katika maana ya asidqu, ukweli. Na hapa tunapata Mwenyezi Mungu kwa wema huu mbalimbali alioutaja, Allah anasema wenye kutekeleza wema hizi ambazo tumezitaja kuanzia al-imanu billah mpaka mwisho kusubiri. Allah anasema ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Kwa utapata aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utahesabu sampuli aina mbalimbali ya wema. Ndipo pale katika taarifa ya istilahi tuliposema atawassu fi fi'li alkhairat ni kutenda kheri mbalimbali, na maana pana sana kujikunjua katika kutenda kheri mbalimbali. Na utapata moja katika kheri ambazo Allah ameanza kuzitaja ni amali ambazo za nyoyo, amalul batin, amali za ndani, ambao ni antumina billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni katika usulul iman, zile nguzo za iman, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli.
Malaikatihi wa kutubihi.
Utapata Allah amezitaja hapa. Amesema walakinna albirra man amana billah, wema ni kumwamini Allah, na hii ni iman, ni amalu albatina, amali za ndani ya moyo. Wa alyawmil akhir, kuyamini siku ya kiyama, kuna nini, kuna na nini, kuna adhabu, kuna hisabu, kuna janna, na yale yote ambayo yanajiri siku kama ile ni katika amali za moyo ambazo ni amalul batina. Wal malaika, kuamini malaika. Hujamuona malaika, walimuona maswahaba kwa sura za wanadamu, walipoambiwa mwamjua huyu aliyekuja kuuliza nani, wakasema Allahu wa rasuluhu alam.
Alam.
Walipoambiwa ni malaika, hayuko, ashaondoka. Kwa hivyo utapata kuna amalu za ndani ya moyo. Alkitab, kubelieve vitabu zote ni katika amali za ndani ya, na kuna zingine sasa ni za dhahira.
Ya moyo.
Wa atal mala, kutoa mali, kuwasaidia wale relative, mayatima, hizi ni amal aldhahira. Kwa hivyo aya ya kwanza utapata Muhammad ametutafsiria Allah wema kwa type zake mbalimbali, na kuzihesabu tumepata ngapi Muhammad? Nyingi sana.
Kweli.
Al-imanu billah, hiyo ni ya kwanza.
Kumwamini.
Al-yawmil akhir, malaika, kitab, wanabiyina.
Kuamini siku ya mwisho na malaika wake na vitabu vyake na manabii.
Hizi ni ngapi hizo?
Tano, shekhe.
Usulul imani si sita. Hapo umepata tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja. Imepungua ni wa antumina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala.
Min Allahi taala.
Kwa hivyo hizi tano sababu na zingine, wa atal mala ala hubbihi, sawa, enda mpaka wale wote ambao wanwenye kupewa.
Mala.
Kisha fi riqabi, kutoa wale watumwa.